Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwanadada Zuchu. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwanadada Zuchu. Leo tarehe 22 Novemba alizaliwa mwaka 1992 Zuchu. Leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo ametimiza miaka mingapi hapo? Kwa haraka haraka 1992 ndipo alipozaliwa, na sasa hivi tuko mwaka 2023, maana yake ametimiza miaka 31. Unaona bwana, miaka 31. Zuchu na Harmonize, Zuchu ni mkubwa, lakini ukimwangalia Zuchu unaona kama mtoto mdogo. Zuchu na Rayvanny, Zuchu ni mkubwa, lakini ukimwangalia Zuchu kama mtoto mdogo. Unaona bwana. So yeah, Zuchu na Wema Sepetu. Zuchu na Wema Sepetu manake ni wanalingana, au sio? No. Wema Sepetu ni wa 1990. Sijui kitu kama hicho. Ya, kwa manake Wema ni mkubwa. Lakini Zuchu na akina Aunty Ezekieli, akina Aunty Ezekieli kila siku ana miaka 20. Zuchu na kina Gigy Money, Gigy Money by the way ni mdogo sana kwa Zuchu. Ni mdogo sana. Sema ndo hivyo. Sasa hivi bwana wameingia katika vita. Gigy Money pamoja na Zuchu. Tayari kweli kweli, hata udada ule haupo tena. So Zuchu leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na ilikuwa muda wa saa 10. Saa 10 au saa 9 hivi. Ya saa 9 hivi. Nilipita kwenye akaunti ya Zuchu nikakuta tayari kaposti. Tayari kaposti na hapa huu ni shabiki yake ambaye anaitwa ni Zuchu, official Zuchu reporter, amemwambia happy birthday my favorite artist of all time wa Zuchu. Unaona bwana. Huyu ni nanili, huyu ni shabiki. Ni shabiki wa Zuchu. So hapo anasema kwamba kama unampenda Zuchu mwambie chochote kwenye comment. Kama unampenda Zuchu mwambie chochote kwenye comment. Huyu akaja akasema kwamba tungempenda kumuona anafika mbali zaidi ya kimuziki, maana uwezo huwa nao. So tungependa kumuona anajitahidi sana kwenye kazi zake kuliko mambo mengine, atrendishe kazi zaidi as an artist. Mengine tushajua, kwa hiyo haina ulazima sana kuonesha public. Hilo tu, huenda labda some impact tumekosa from my, kwamba huenda labda some impact tumekosa from my opinion, lakini Mungu amjalie ata move on na atafika mbali inshallah. So haya ni maneno baadhi ya watu ambao wanamtakia heri Zuchu katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Hapa mwingine pia anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba never, anasema usiumizwe moyo na mapenzi Zuchu, wanaokupenda ni wengi sana. Anasema watu na familia zao, ukilia na wao wanalia, hawalali usiku kucha wakitukanwa ili tu kwa sababu wanakushabikia wewe. Anasema Zuchu, hivyo ndivyo tunavyokupenda, sijui umeturoga. Akaja akasema pia kwamba tunampenda sana Queen wetu, sisi kama mafans, sisi kama mashabiki zake, hatutaki kuona brand yake inashuka kwa namna yoyote ile. Anasema kwamba sisi, mimi kama dada yake mkubwa napenda sana kumuona akiwa kwenye matuzo huko na watu kama kina Burna Boy katika kategori mbalimbali na Zuchu awepo. Nataka kumuona Zuchu yuko katika nafasi hiyo. Nataka kumuona Zuchu jina lake linaenda mbali zaidi. Anasema kwamba apate ma big brand endorsement, lakini pia apate show nyingi, lakini pia apate good team ambayo atafanya nao kazi. Anasema kwamba hatupendi kumuona Zuchu anaanguka, tunapenda kumuona Zuchu anakuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Zuchu yeye anahitaji timu ambayo itakuwa ina mpush, ina encourage kufanya kazi. Anasema kwamba inayofanya Zuchu asirudi nyuma bali apige hatua kila siku. Anasema kwamba Zuchu, hicho ndio kitu ambacho mimi nakitaka zaidi kutoka kwako.
Anasema kwamba na hapa kabisa kuwa Zuchu bwana, mimi nitaendelea kufanya kuwa shabiki yako na kufuatilia kazi zako. Anasema kwamba endelea kupambana Zuchu, haya mahusiano ni yako na hatuna haja kusema chochote kwenye hicho, lakini tuko happy kuona uko happy pia. Anasema kwamba lakini to be honest, haya mahusiano yanakurudisha nyuma sana. Anasema kwamba kiukweli, kwa sababu yanakufanya unashindwa kufanya kazi zako, unakalia kuanza kujibishana na watu kwenye mitandao na kufanya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa hauko sawa na mpenzi wako. So manake huyu nadhani anazungumzia issue za Zuchu kumpiga block Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So anasema sio poa. Yakaja akasema kwamba Zuchu kama shabiki zako tunakuamini bwana, tunakuaminia. Sisi tunalia kila siku kwa sababu yako Zuchu, ili uweze ku respektiwa na kila mmoja. Huu mwaka tumechoka kuona unafanya vitu vya kipuzi. Anasema kwamba tunataka kukuona sasa hivi ukifanya vitu ma project makubwa ambayo yatakupa umaarufu na kukupa nafasi nyingine ya kukua zaidi katika muziki wako. Kitu kingine, tunakupenda sana, tunakuombea kila siku, usituone tupo kimya kubishana na wapuzi lakini tunajua fika kuwa sisi nguvu zetu nyingi ziko kwako kama Good People Gang. Anasema kwamba kiukweli hatuna time kabisa ya kubishana kwenye mambo ambayo hayana impact. Anasema kwamba tunakupenda mno Zuchu, tunaamini katika talenti yako. Anasema kwamba you were born a star. Anasema kwamba na hakuna mtu yoyote ambaye atafanya usishine. Anasema kwamba endelea kusonga mbele na hakuna chochote kitakachokurudisha nyuma daima. Yakaja akasema pia kwamba lingine, naomba uachane na familia ulioishika eti wapenzi hiyo. Anasema kwamba hata kama ndo wapenzi, hata kama ndo mapenzi, kila kwa huu msimu kidogo umeoneshwa makuu ambayo tunakesha kwa grupu kama mashabiki zako tukilia. Anasema kwamba umedhalilishwa sana mama, mpaka kwa marehemu kwa sababu ya penzi, alafu mwisho unaoneshwa madharau ya hali hiyo. Jitambue wewe bado ni msichana mdogo sana, unaweza ukaacha hivi vitu vyote na ukapata mtu ambaye atakuheshimu wewe pamoja na familia yako. Anasema kwamba imetufika kwa koo Zuchu wetu, yani sahihi au ukipita unavyodhalilishwa utafikiri wewe ni mzee sana, huwezi pendwa tena jamani. Anasema kwamba wake mama, kwamba wake mama na uache kutumiwa for their own benefit. Anasema Zuchu, it's time now, ujitambue. Du,